A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko katika mwendelezo wa darasa zetu za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Katika darasa yetu ya leo tuongea nini baada ya Ramadhani. Sifa zote njema ni za Allah anayeabudiwa kila wakati, na rehema na amani ziwe juu aliyetumwa kwa viumbe binadamu na majini, bwana wetu Muhammad na familia yake na masahaba wake na waliowafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, enyi wapenzi wangu, kwa ajili ya Allah, huu hapa mwezi wa Ramadhani umefikia kuondoka na umetangaza kwenda kwake, na wala haukubakia ila kidogo tu au masaa machache tu. Muda wake umepita, ni kama wingu la kiangazi au ndoto ya mchana. Basi amebarikiwa mja ambaye alijitahidi akajizuia na kila lenye kuvuka mipaka yake, akasubiria, akanyenyekea na akajitahidi kwa nguvu zake zote, kwa hali na mali, kwa ajili ya ibada na ukweli wa ahadi. Hakika hakufanya hivyo isipokuwa kwa kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu peke yake. Basi hivyo basi amshukuru Mola wake kwa kumwezesha na kwa fadhila zake na zawadi zake atakazompa au alizompa. Anasema Allah alitukuka katika Sura An-Nahl aya 53, na neema yote mlionayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na bahati yake mbaya aliyepoteza hakuithamini wala hakuitunza mipaka yake, akaifanyia saumu na ufungaji maskhara na kejeli. Maskini huyo hajue nini kachuma na nini kakosa, marejeo yake yatakuwa mabaya kabisa. Anasema Allah aliyetukuka katika Sura Shura aya 88 na 89, siku ambayo kwamba mali haitamfaa kitu wala wana isipokuwa mwenye kumjia Mwenyezi Mungu na moyo safi. Pia amesema Allah aliyetukuka katika Sura An'am aya 158, kuamini hapo hakutomfaa mtu kitu ikiwa hakuwa ameamini kabla yake au amefanya kheri katika imani yake. Sema ngojeni, na sisi pia tunangoja. Hapana shaka kila mtu katika sisi anajiuliza baada ya Ramadhani nini? Kabla ya kujibu swala hilo, iko haja tuchukue darasa na fundisho yaliyotokea wakati ule mtume wetu kipenzi chetu alipofariki, na tutapata jibu lake kamilifu. Alipofariki mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, habari za kufariki kwake zilienea sana Madina, na majonzi yalienea Madina yote na mipaka yake. Akasema Anas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, sijawahi kushuhudia siku angavu zaidi ya siku ile mtume sallallahu alaihi wasallam tufikia, na sijawahi kushuhudia siku mbaya yenye kiza kuliko ile alipofariki mjumbe wa Allah. Baada ya kupata habari zake za kifo hicho, Sayyidina Omar alishtushwa sana kiasi cha kutaka kupoteza akili, hata alidiriki kusema, wallahi mjumbe wa Allah atarudi na atakata mikono na miguu ya wale wanasema amekufa. Alipokuja Sayyidina Abubakar, radhi za Mwenyezi Mungu, akaenda moja kwa moja alipolala Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kafunikwa kwa nguo ya Kiemen. Alimfunua uso wake, halafu akapiga magoti, akambusu, halafu akalia, halafu akasema, nilimtoa baba yangu na mama yangu kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu hakika atakufanyia ufe mara mbili, umeshaonja kifo ambacho Allah alikushakwisha kuamulia. Halafu akatoka nje akamkuta Omar anahutubia, akamwamrisha nyamaze na kae chini. Akamwambia Omar, kaa chini. Omar akakataa. Basi na Omar akaanza kuhutubia na watu wote wakaja kumsikiliza. Akasema, ama baada, kwa hakika kuanzia sasa yeyote aliyekuwa akimwabudu Muhammad basi Muhammad amekufa, lakini yeyote aliyekuwa akimwabudu Allah basi yuko milele na hatakufa. Halafu akasoma aya katika sura Imran aya 144, na Muhammad hakuwa ila ni mtume tu, wamekwisha pita kabla yake mitume. Je, akifa wakauawa ndio mtageuka mrudi nyuma? Na atakayegeuka karudi nyuma huyo hatamdhuru kitu Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atawalipa na kumshukuru. Kasema Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, wallahi ilikuwa kama hakuna aliyewahi kusikia aya hiyo kabla, mpaka Abubakar alipoisoma kwa kuwakumbusha. Hivyo watu wote wakaanza kuisoma kurudia, na hakuna mtu ambaye hakuisoma. Na baadaye Ibn al-Musayyib radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, akasema, nilimsikia Omar radhi za Mwenyezi Mungu juu yake akisema, wallahi, mara nilipomsikia Abubakar akisema, niliona miguu yangu ikinyong'onyea na nikashindwa kutembea, nilianguka chini na nikazimia. Wakati huo ndipo nikatanabahi kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa kweli. Baada ya hayo, nyinyi waja wa Allah wenye kutafuta kheri, tambueni kuwa ikiwa nyinyi mlikuwa mkiabudu Ramadhani, basi Ramadhani baada ya masaa machache itakimbia, itakwenda zake, na akipenda Allah itarudi miaka baada ya miaka mingine. Je, utakuwepo? Lakini ikiwa nyinyi mlikuwa mkimwabudu Allah, basi yeye yuko hai, hafi daima. Ramadhani mwezi wake kama miezi mingine, na kama alivyofaradhisha ibada katika mwezi wa Ramadhani, basi hivyo hivyo itakafaradhisha kwa miezi mingine. Na mwanadamu ameamrishwa kuendelea kuabudu mpaka amfikie mauti. Anasema Allah aliyetukuka Sura Hijra ya 99, na mwabudu Mola wako mlezi mpaka kufikia yakini, yani mauti. Natambua kuwa ewe mja dhaifu, ibada ya Allah ndiyo kusudia la lengo la kuumbwa kwako katika uhai wako wote. Anasema Allah alitukuka Sura Dhariyat aya 56, nami sikuumba majini na watu ila wakaniabudu mimi. Hivyo inampasa Muislamu kudumisha ibada kila wakati na kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu kwa matendo mema katika uhai wake wote, kwani Mungu ambaye anaabudiwa katika Ramadhani kwa saumu, sala na ibada nyingine, ndiyo Mungu huyo huyo anayeabudiwa kila wakati. Na kama Mwenyezi Mungu aliyekuharamishia haramu na kuhalalisha halali, ndiyo yule yule anahalalisha haramu na kuharamisha haramu wakati wote ule, na kwamba haramu ni haramu na itabakia na kuendelea kuwa haramu hata ije kwa sura nzuri vipi, na kwamba halali ni halali itabakia na kuendelea kuwa halali hata iwe chungu vipi. Natambua kuwa kudumu na kunyoka katika ibada na utiifu ni katika miongoni ya mambo muhimu na mambo makuu yaliyoamrishwa. Anasema Allah aliyetukuka katika Sura Hud ya 112, basi simama sawa sawa kama ulivyoamrishwa wewe na wale wanaoelekea kwa Mwenyezi Mungu pamoja na wewe, wala msikiuke mipaka, hakika yeye anayoona yote mtendayo. Na atakafanya hivyo atakuwa kwake ujira mkubwa atapata, na wala hatakuwa na hofu na wala kuhuzunika. Anasema Allah aliyetukuka katika Sura Ahqaf aya 13, hakika wale waliosema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu kisha wakategemea, hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Na ama wale wanaoifanyia dini yao mchezo, hawa wamepata hasara. Anasema Allah alitukuka katika Sura An'am aya 70, waachilie mbali wanaoifanyia dini yao ni mchezo na pumbao, na uhai wa kudunia ukawaghuri, yani ukawadanganya, na wakumbusha kwayo isije nafsi kaangamizwa kwa sababu yaliyo ya chuma, nayo haina mlinzi wala mwombezi ila Mwenyezi Mungu, na ingatoa kila fidia itakubalia. Hao ndio wale walioangamizwa kwa sababu ya yale walioyachuma. Wao watapata kinywaji cha maji ya moto kabisa na adhabu chungu. Natambua ewe mja dhaifu kwa dunia ni kama mawazo, mwanadamu anaitumia miaka baada ya miaka, na vinakuja vizazi baada ya vizazi, lakini si chochote ila muda maalum na pumzi zilizohesabiwa. Watu katika dunia hii ni kama abiria wa fikra, zinakwenda kwa upesi, na kila mmoja anashuka katika kituo chake. Zidisha kufanya ujira, kufanya wema, ujira wake ni mkubwa, ujira wake mkubwa sana. Anasema Allah alitukuka katika Sura Yunus aya 26 na 27, na kwa wafanyao wema ni wema na zaidi, wala vumbi halitawafunika nyuso zao wala madhila. Hao ndio watu wa peponi, humo watadumu. Na wale waliochuma maovu, malipo ya ovu wao ni mfano wa vile vile, na tawafika madhila, watakuwa na kuwalinda na Mwenyezi Mungu. Nyuso zao kama kwamba zimefunikwa na vipande vya usiku wa giza. Hao ndio watu wa motoni, wao humo watadumu. Pia Allah anasema aliyetukuka anasema katika Sura Nahl ya 97, mwenye kutenda mema mwanaume au mwanamke naye akawa ni muumini, tutamuisha maisha mema na tutawapa ujira wao kwa ubora yale waliokuwa wakiyatenda. Natambua kuwa dunia ni ile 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 inayokushughulisha wewe na mapambo yake ni vitu vya kupita, hivyo basi sikushughulishe sana ikakutoa katika lengo liloumbiwa, na hata kama ukikosa sikitika sio kitu cha kudumu. Hakika mauti atatuondosha na ataondosha. Natambua kuwa anayetaka kununua nyumba peponi basi amke usiku wa manane kusali. Je, haitoshi kuwa kwako mawaidha? Wako wapi wafalme ambao wameghafilika na kuitafuta nyumba hiyo, wakafa wakiwa wameghafilika mpaka mauti pofika hawatajwi tena, na wala hatusikia hata sauti za michakato ya miguu zao, na nyumba zao zimebakia kwa magofu. Natambua kuwa riziki yako imekadiriwa, isikushughulishe sana kuitafuta ukaisahau akhira yao. Tambua kwamba ikifika wakati wake basi utaifuatia au itakuijia tu.
Hata kama ingelikuwa katika jiwe limekaa baharini na kuna riziki yako ndani yake, basi lingepasuka ili upate riziki yako. Natambua kuwa mali inayokushughulisha ni mali ya mirathi, wewe ni mkusanyaji tu, wataitumia wengine. Natambua kuwa nyumba atakayoishi mtu baada ya mauti yake, mtu baada yake hatoishi isipokuwa ile aliyoijenga kabla mauti yake. Akiijenga kwa kheri ataishi vizuri, na akiijenga kwa shari basi amepata hasara. Hivyo basi, ndugu yangu mwenye kutafuta kheri, yale mafunzo yale mazuri aliyojifundisha wakati wa Ramadhani ya subira, ukarimu, juhudi na ya ibada na kuidumisha na mengineyo, endelea nayo upate kufanikisha. Endelea kutii na udumu kwenye ibada, umchunge Mwenyezi Mungu kila wakati. Kasema Abu Amr Sufyan, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ni sehemu kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niambie kitu kuhusu Uislamu ambacho siwezi kumuuliza mtu yeyote ila wewe. Akasema, sema namwamini Allah, yani kutoa shahada, kisha wewe mwenye kunyoka, yani kuendelea kufanya ibada na kuwa na msimamo madhubuti katika dini. Na akasema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, vitendo anavyovipenda zaidi Allah alitukuka ni vile vinavyodumishwa japokuwa ni kidogo. Ni jambo la kushangaza na kusikitisha kuona kwamba baada ya Ramadhani mengi mazuri ambayo mtu alikuwa akifanya anayaacha, au kuona mtu anachukua hima kusali sala ya Ijumaa peke yake na sala zingine hazimshughulishi. Je, hajui yeye kaamrishwa kusali sala zote kila siku kwa wakati wake? Unajua kwamba wewe ni kiumbe ulioumbwa kwa jambo kuu, wala hukuacha bure. Ushughulishe ulimi wako kwa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, na uimarishe moyo wako kwa kumtia Allah aliyetukuka. Natambua kuwa hakuna kufanikisha katika dunia na akhera isipokuwa kumcha Mwenyezi Mungu peke yake. Anasema Allah aliyetukuka katika sura Taha ya 124, na atakayejiepusha na mawaidha yangu basi kwa yakini atapata maisha yenye dhiki, na siku ya Kiyama tutamfukua hadi ya kuwa kipofu. Namwomba Allah atuthabitishe katika ibada na uongofu katika uhai wetu wote. Amin. Rehma na amani na baraka zimfikie Bwana wetu Muhammad na familia yake na masahaba wake wote. Na mwisho wetu ni kusema shukrani zote astahiki Allah mlezi, Mola wetu mlezi wa ulimwengu wote. Walhamdulillahi rabbil alamin.